Kama ulikuwa humjui vizuri Injinia Mfugale, wacha nikufahamishe. Jina lake halisi anaitwa Patrick Aaron Lipilima Mfugale. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1953 katika eneo la Ifunda, mkoa wa Iringa. Kitaaluma alikuwa ni muhandisi na mtaalamu wa madaraja aliyejizolea sifa nyingi kwa kushiriki katika usanifu wa madaraja zaidi ya 1000 hapa nchini Tanzania, yakiwemo madaraja makubwa na madogo. Kielimu, Mfugale alianza kusoma elimu ya msingi katika shule ya Consolata Fathers Primary School iliyopo Iringa mjini. Mwaka 1975 alimaliza shule yake ya sekondari katika shule ya sekondari ya Old Moshi, na mnamo mwaka 1976 alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Alipata shahada ya kwanza ya uhandisi mwaka 1983 kutoka Chuo Kikuu cha Roorkee nchini India, iliyofuatwa na shahada ya uzamili ya uhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Loughborough nchini Uingereza mwaka 1995. Kwa upande wa utumishi wake serikalini ni kwamba alianza kazi ya kuitumikia serikali mwaka 1977. Aliajiriwa Wizara ya Ujenzi kama fundi sanifu msaidizi na amehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya Wizara ya Ujenzi. Mwaka 1983 Mfugale alichaguliwa kwa muhandisi mkazi wa matengenezo ya barabara za changarawe katika mikoa ya Lindi, Ruvuma na Mtwara. Mwaka 1984 alichaguliwa kwa muhandisi mkazi wa matengenezo ya barabara kuu mkoa wa Arusha. Mwaka 1986 Mfugale alipandishwa cheo na kuwa muhandisi mfawidhi wa mipango na ufuatiliaji wa matengenezo ya barabara kuu hapa nchini. Mwaka 1989 aliteuliwa kwa mratibu wa mradi wa kitaifa wa miradi ya ujenzi wa barabara inayofadhiliwa na wadau wa maendeleo katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, Lindi na Mtwara. Kutokana na utumishi wake uliotukuka, juhudi na nidhamu, mwaka 1992 alipandishwa cheo kuwa muhandisi mwandamizi wa madaraja nchini. Aliteuliwa kuwa muhandisi mkuu wa madaraja nchini Tanzania wakati huo, na akiwa masomoni nchini Uingereza mwaka 1995 alitafiti na kutengeneza mfumo wa madaraja hapa nchini. Alitengeneza mfumo wa usimamizi wa madaraja kwa jina la Tanzania Bridge Management System. Alisajiliwa kama muhandisi mtaalam, yani professional engineer, mwaka 1991 na namba yake ya usajili ilikuwa ni 689. Muhandisi mshauri alisajiliwa mwaka 2014 na namba yake ni 325 na ni mwanachama wa Chama cha Wahandisi Tanzania. Amekuwa mjumbe wa bodi mbalimbali katika utumishi wake zikiwemo NCC, Road Fund Board, MECO na nyingine nyingi. Injinia Mfugale ametumia muda wake mwingi sana wa utumishi kama mtaalamu wa madaraja nchini. Mfugale huyo huyo ndiye aliyebuni daraja la Malagarasi lenye mita 178 kwa muda wa miezi mitatu kwa shilingi za Tanzania milioni 300 wakati huo, na kupunguza umbali wa kutoka Tabora hadi Kigoma kutoka kilomita 760 hadi kilomita 420. Injinia Mfugale ameshiriki akiwa kiongozi wa wataalam katika kusanifu na kujenga madaraja makubwa mbalimbali. Kwa uchache, daraja la Mkapa kwenye mto Rufiji, daraja la Umoja linalounganisha Tanzania na Msumbiji, daraja la Rusumo mkoani Kagera, daraja la Kikwete kwenye mto Malagarasi, daraja la Nyerere Kigamboni, daraja la Kijazi lililopo Ubungo mkoani Dar es Salaam na madaraja mengine makubwa yaliyopo katika hatua mbalimbali. Injinia Patrick Mfugale akiwa mhandisi mkuu katika iliyokuwa Wizara ya Ujenzi ameongoza katika kubuni na kusimamia ujenzi wa madaraja makubwa na madogo yapatayo 1400 hapa nchini. Amebuni na kusimamia barabara za kitaifa mbalimbali nchini za kiwango cha lami, na licha kuwa alikuwa ni mtaalamu wa madaraja nchini. Vile vile mwaka 2016 aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya wataalam ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge Railway. Pia mwaka 2018 Injinia Mfugale aliteuliwa kuongoza timu ya wataalam waliobuni na kusimamia ujenzi wa uwanja wa michezo Dodoma Sports Complex.
Katika hatua za usanifu wa kiwanja hicho, na alihusika kama mjumbe wa timu ya majadiliano ya miradi mikubwa ya umeme kama Stiegler's Gorge Project, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Tuangalie tuzo kutokana na mafanikio yake katika taaluma ya uhandisi. Mwaka 2003 alipokea tuzo kutoka kwa bodi ya usajili ya wahandisi, Distinguished Engineering Accomplishment Award, na mwaka 2018 alipendekezwa kutunukiwa tuzo ya Engineering Excellence Award na bodi hiyo hiyo ya usajili wa wahandisi Tanzania. Flyover ya kwanza kutengenezwa nchini Tanzania ilipewa jina lake kama heshima na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mara kadhaa alisikika akimsifu hadharani kwa uhodari na uchapa
Kwa sababu huyu kila daraja amejenga yeye, kila daraja amechora yeye. Nakumbuka daraja la kuunganisha Tanzania na Msumbiji, nilimlazimisha akalala ofisini masaa 3. Huyo hapa Mfugale akalichora na akaenda kulisimamia, na akasimamia kwa niaba ya Msumbiji baada ya Rais Mkapa na Rais Chissano kukutana pale Ikulu Dar es Salaam. Mimi nitakuomba, ingawaje labda sio mahali pake, tutakapofika wakati wa kufungua ile flyover ya kwanza Tanzania pale Dar es Salaam, ambayo iko Kamata na ambayo pia huyu huyu amehusika kuichora na kuidraw, basi hiyo flyover ya kwanza Tanzania iitwe Mfugale flyover. Tusisubiri mpaka afe ndipo tuanze kusema pengo lake halitafutika. Lakini mimi hili ni ombi, kwa sababu sheria hainipi madaraka mimi, imekupa madaraka wewe waziri. Kama litakupendeza, kwa miaka yangu yote niliyokaa serikalini, ukweli kwa ukweli kabisa mbele ya Mungu, huyu baba anastahili hiyo heshima, na ndiyo chief executive na ndiyo engineer wa madaraja yote tangu nimeingia mwaka 95 Wizara ya Ujenzi, yeye ndiye anashughulika na madaraja. Basi kama kuna heshima ya pekee ya kumpa kwa Wizara ya Ujenzi, na kama kweli tunafanyaga haki, nitakuomba, sikulazimishi baba. Inawezekana watu wakachukia kuona jina la Muhehe limesimama pale Dar es Salaam katikati, lakini inawezekana ndio ikawa chanzo cha Wahehe kuwa wanaenda wanajitupa pale, wanajinyonga, wanasema swera. Lakini huyo baba anastahili.
mpaka mauti unamfika Juni 29, 2021. Mfugale alikuwa ni mtendaji mkuu wa mamlaka ya barabara nchini Tanzania, TANROADS, na ameitumikia serikali kwa zaidi ya miaka 40. Mhandisi Mfugale ameaga dunia Juni 29, 2021 mkoani Dodoma, ambapo taarifa zinasema aliugua ghafla akiwa kwenye kikao cha kazi, ambapo akiwa kwenye kikao alianza kujisikia homa, ambapo alikimbizwa haraka hospitali. Akiwa njiani alizidiwa na alipofikishwa hospitalini alikuwa ameshafariki. Injinia Mfugale alizikwa Julai 5, 2021 Ifunda mkoani Iringa. Taifa litakukumbuka sana kwa utumishi wako. Hii ni kutoka kwenye maktaba ya Ukuu wa Mwafrika. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.